Kidato cha nne oye! Ndugu afisa elimu wetu wa kata ya Wazo, ndugu yangu Swai, mwalimu mkuu wa shule yetu nzuri ya sekondari ya Mivumoni na mwalimu mkuu wa shule yetu ya jirani ya sekondari ya Kisauke, walimu wote wa shule yetu ya sekondari ya Kisauke ya Mivumoni, wazazi, wageni wenzangu waalikwa, wanafunzi, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, awali ya yote ni washukuruni sana na kutoa pongezi zangu za dhati kwa uongozi wa shule hii, kuanzia mwalimu mkuu, mwalimu mkuu msaidizi, mwalimu wa taaluma na walimu wote pamoja na wanafunzi na kamati ya shule.
Ina chaji. Sema haikawii kuisha. Eh?
Leo ni mahafali ya kwanza ya kidato cha nne. Jamani, hongereni sana.
Imetoa. Hii ina rekodi video? Eh, sijajua. Ah ah, wewe
Kidato hiki au mahafali haya
Nitajaribu kuangalia.
ni wanafunzi wa kwanza tangu shule hii ya sekondari ya Mivumoni imeanzishwa. Ni matumaini yangu kwa kazi nzuri ambayo mwalimu mkuu amefanya na walimu wenzake, kwa umoja wa kamati ya shule pamoja na wazazi, ni matumaini yangu kidato cha nne mtakwenda kufanya vizuri kwenye mtihani wenu unaokuja. Sisi tunawaombea kila lenye heri na tunawatakia mafanikio mema, na miongoni mwenu tunawaona madaktari, maprofesa, wanasheria, wafanyabiashara wakubwa, walimu na watu wakubwa nchi. Kwa hiyo tunawatakia kila lenye heri. Lakini washukuru walimu kwa kazi nzuri ambayo wamefanya. Tukiona watoto wetu wamefika hapo, wamekuwa na mchujo mkali wa kidato cha pili, lakini walimu wamekuwa nao, wamewalea, ndio walioanza. Hawakuwa na yeyote aliyekuwa juu yao wao kujifunza, ni wao ndio waliokuwa wa mfano kwa wengine. Kwa kweli walimu tunawashukuru, na mimi niwahakikishie ushirikiano mkubwa. Nitaendelea kufanya kazi na ninyi walimu wangu kuhakikisha ya kwamba Mivumoni Sekondari inang'aa ndani ya wilaya ya Kinondoni na nje ya wilaya ya Kinondoni. Wazazi pia niwashukuru kwa ushirikiano ambao mmeendelea kuonyesha. Tangu nimechaguliwa kuwa diwani, nimeendelea kushirikiana na wazazi, lakini pia kwa mwalimu mkuu tumekuwa tukishirikiana naye sana, na amenieleza namna wazazi wa Mivumoni mlivyo na ushirikiano na uongozi wa shule. Mimi nawashukuru, hongereni sana wazazi wa Mivumoni. Ninaomba tuendelee kutoa ushirikiano kwa mwalimu mkuu, kamati yetu ya wazazi tunayoichagua na walimu, tushirikiane tuwe kitu kimoja. Nimeendelea kutoa wito wangu kwa wazazi, tukitaka kuona mafanikio ya watoto wetu tutoe ushirikiano kwa walimu. Na nimeelezwa kwenye risala hapa, kuna changamoto ya watoto wanakosa chakula wanapokuja. Serikali yetu inatoa elimu bure, elimu bila ada, lakini chakula bado ni jukumu la mzazi kuhakikisha kwamba mtoto anapata chakula. Wazazi wenzangu, watoto hawa wa kwetu, hawa watoto si wa mtu mwingine, hawa watoto si wa mwalimu mkuu, hawa watoto si wa walimu, hawa wa kwetu sisi. Walimu wanatusaidia hili jukumu ambalo kimsingi tungepaswa kulifanya sisi. Serikali imetusaidia kuondoa ada mpaka kidato cha nne wanasoma bila ada. Sasa niwaombe wazazi wenzangu, tukitaka watoto hawa wafanikiwe, wafaulu, tujitahidi anapoondoka nyumbani asubuhi, kama huna pesa ya kumpa ya kula, basi angalau mfungie chakula chochote aweze kula, asome akiwa ameshiba. Wazazi wote wakifanikiwa watoto ni heshima kwa mzazi, wakifanikiwa watoto ni furaha kwa mzazi. Leo tuna nguvu, kesho hatuna nguvu. Wazazi wenzangu, watakao Kusaidia ni hao watoto. Huu ndio muda wa kuwekeza nguvu zetu wazazi, tuhakikishe kwamba watoto wanapata elimu iliyo bora, wanapata chakula, wanapata mavazi, wanapata madaftari na vitabu na mahitaji yote ya shule ili waweze kufanya vizuri. Wazazi mnaoahidi kufanya hivyo, naomba tupungiane mkono. Wazazi, lakini pia kumekuwa na tabia ambayo sio nzuri ya wazazi katika shule nyingine nimewaeleza. Wakati mwingine mnakaa kwenye vikao vya kamati, mnakubaliana kama wazazi tutakuwa tunatoa kiasi fulani labda kwa ajili ya chakula au kwa ajili ya mitihani ya mazoezi ya watoto wetu. Mnakubaliana vizuri kwenye vikao na kila mmoja anasaini. Lakini mkianza utekelezaji wa lile mlilokubaliana, kuna wengine wanatoka wanaanza kupeleka umbea maeneo na maeneo, mnashusha morali ya walimu wetu. Nimelikemea ndani ya kata ya Wazo. Tunapokubaliana jambo fulani kama wazazi na walimu, tunapotoka twendeni tukalisimamie kwa pamoja. Hawa watoto wakifaulu, wakifanikiwa, ni sifa kwa mzazi, ni heshima kwa mzazi, ni faida kwa mzazi. Kwa hiyo niwaombe wazazi wenzangu, tuendelee kushirikiana na uongozi wa shule, tuendelee kufanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya manufaa ya watoto wetu. Kwenye risala nimesoma vizuri, shule hii ina upungufu wa madarasa na tuna upungufu wa madarasa 13. Sasa ndugu zangu, nimekuja na habari njema juu ya changamoto hii. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan, Mama Samia Suluhu Hassan oye! Ametupatia pesa na vikao tumeshaanza, tunakwenda kujenga madarasa yote 13 kwenye shule ya sekondari Mivumoni. Na kazi hii inakwenda kuanza mara moja ndani ya mwezi huu wa 10. Mpango tulionao, tunataka mwakani mwezi Januari watoto wote watakaofaulu kidato cha kwanza wote waje Mivumoni, wote waende sekondari. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Nani kama Mama Samia? Niwaombe wazazi, ili kuunga mkono jitihada hizi za Mheshimiwa Rais wetu mpendwa ambaye amepambana kuondoa kero ya madarasa kwa shule zote za sekondari ikiwemo sekondari ya Mivumoni. Niwaombe, tutakapokamilisha utaratibu wa masuala ya manunuzi na ujenzi, nitamwomba mwenyekiti wa serikali ya mtaa na mwalimu na kamati ya wazazi watapita kuwatangazia wazazi wote. Siku tutakapoanza uchimbaji wa msingi, nitakuja mimi diwani wenu nishirikiane na nyie tuchimbe msingi wa madarasa 13. Naomba tukitangaza tujitolee tuje ili tumuunge mkono mama yetu, rais wetu. Amepambana kwa jitihada kubwa kuhakikisha kwamba tunaepukana na tunamaliza changamoto ya upungufu wa madarasa. Ni imani yangu ya kwamba mwakani watoto wetu watakaokuwa wanaingia kidato cha kwanza hawatakuwa na changamoto ya madarasa. Wale waliokuwa wanakaa chini, Mama Samia amemaliza changamoto ya kukaa chini. Kwa hiyo tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, tuendelee kumwombea kila la heri, tumuombee afya njema kwa kazi nzuri anayoifanya. Niwaambie watoto wetu wanakwenda kusoma katika mazingira bora na salama zaidi. Mama Samia oye! Lakini nimeambiwa pia tuna changamoto ya viti, tuna upungufu mkubwa wa viti. Sasa hili mwalimu mkuu ni kuahidi, hili nalichukua la kwangu, hili la viti la kwangu na halmashauri yangu ya manispaa ya Kinondoni. Basi tunakwenda kupambana nalo kwa sababu Mheshimiwa Rais ametutua mzigo wa ujenzi wa madarasa. Bajeti tuliyokuwa tumeipanga ya madarasa, sasa tunakwenda kununua meza pamoja na viti, tumalize kabisa hii changamoto. Lakini pia tuna jengo hili la utawala limejengwa kama mnavyoona wazazi, halijakamilika.
Lina choo chake na kila kitu, lakini bado halijakamilika. Sasa wiki ijayo kuanzia Jumatatu nitafanya ziara kwenye hili jengo na afisa elimu wa manispaa ya Kinondoni, tuje tulazimishe bajeti ya kulimalizia ili walimu wawe na jengo lao, wawe na kila kitu chao, waendelee kuwahudumia vizuri watoto wetu. Mwalimu mkuu ni kuahidi ya kwamba hili nalichukua na nitamleta afisa elimu tuweze kulishughulikia. Changamoto zingine nimeondoka na hili risala, tutakwenda kukaa na kuzichambua na afisa elimu wangu wa kata na wa wilaya, tutatatua moja baada ya nyingine. Lakini madarasa, madawati pamoja na hili jengo ninakwenda kuyashughulikia kwa haraka sana, na ni imani yangu chini ya wiki 2 tutaanza mchakato wa ujenzi wa madarasa 13. La mwisho, mimi niwashukuru sana kwa uvumilivu wenu. Najua mmekuwepo tangu asubuhi. Tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais. Kwenye taifa letu wanaoongoza ni watoto wetu wakati ya miaka 14 mpaka 25, ndio umri mlio nao. Wanadanganywa na watu wasio waaminifu, wasiowatakieni mema, wasioitakia mema taifa hili. Unapoharibu watoto wetu hawa, unaharibu taifa letu. Kwa hiyo niwaombe watoto wetu, mnapomaliza mitihani yenu, nendeni kawasaidieni wazazi kazi, katulieni nyumbani. Cha msingi kwenu ni kuwasaidia wazazi na kushika ibada sawasawa na misingi ya imani yenu. Msikubali kudanganywa na yeyote. Anayekufuata akudanganye, mwambie nimesoma Mivumoni Sekondari, sidanganyiki. Kidato cha nne oye! Kidato cha nne oye! Ninawatakia kila la heri, na baada ya kusema hivyo nawashukuruni sana, asanteni sana kwa kunisikiliza, asanteni.